Naam, karibu tena kwenye meza ya michezo mtazamaji. Jioni hii klabu ya Tusker inatarajia kuhifadhi taji la top 8 itakapochuana na klabu ya Gor Mahia siku ya Jumatano. Timu hiyo inatarajia kuwapa mashabiki wake sababu ya kutabasamu, hii ikiwa ni baada ya kumaliza katika nafasi ya 5 msimu huu kwenye ligi ya humu nchini. Robinson Okenye na taarifa zaidi.
Baada ya kupata ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya FC Leopards kwenye mechi yao ya mwisho kwenye ligi kuu ya kandanda humu nchini, mabingwa wa mwaka wa 2012 Tusker FC walifanikiwa kumaliza katika nafasi ya 5 kwenye ligi hiyo. Licha ya kumaliza katika nafasi hiyo, timu hiyo ilikosa kufikia azimio lake la kumaliza katika nafasi tatu za kwanza kwenye ligi. Shida za Tusker zilizidi kuongezeka pale ambapo aliyekuwa kocha Francis Kimanzi alipoondoka na Leonard Odipo kuchukua uongozi wa timu hiyo, huku zikiwa zimesalia mechi chache kabla msimu kukamilika.
Obviously, without mincing words, the season has been disappointing. But again, we have to lift ourselves up. We cannot dwell on that.
We had some laxity from the beginning, ups and downs, off form, on form, off form, on form. And truly speaking, it has been a disappointment.
Jesse Were alistadika kwenye kikosi hicho baada ya kufunga bao 22 kwenye ligi. Huku ligi ikiwa imekamilika, vijana hao sasa wanasaka kuhifadhi taji la top 8, lakini itawalazimu kubandua nje Gor Mahia.
We also deserve to be where we are because we are the defending champions of the top 8, and that's why I said it's going to be an explosive, entertaining match.
The only silverware that is still at hand, so we're going to do our best, and I think we have the capability and also the ammo to do the jobs.
Huku wakiwa wamecheza mechi 4 msimu huu, Tusker watakuwa wakisaka kuboresha rekodi yao dhidi ya Kogalo. Tusker itachuana na Kogalo kwenye nusu fainali siku ya Jumatano. Matarajio ya Tusker FC hayakuwa kumaliza katika nafasi ya 5 kwenye ligi kuu msimu huu, lakini kama mabingwa watetezi wa kombe la top 8, lengo kuu litakuwa ni kuhifadhi taji hilo. Robinson Okenye, KTN Michezo.